Mwamuzi akasema ni offside. Ilikuwa kamba. Na mkirudia kwenye video mtaona. Nafasi nyingine ya Pacome 1-2 kamba. Sio kama mnaelewa. Nafasi ya kwanza Dube Besela. Ya pili Max kamba. Tatu Pacome kamba. Refa anakataa. Ya nne Azizi kamba. Penalty ilikuwa inakuja Azizi. Tano hizo. Chansi zile tano tutengeneza tumezitumia kweli kweli. Chansi ya kwanza Besela, ya pili goli, ya tatu goli, refa anakataa, ya nne goli, ya tano tumetengeneza penalty. Timu kubwa inacheza vile kwenye mechi kubwa. Mimi nipo nimeridhika kweli kweli na performance ya timu yangu. Performance ya hali ya juu. Yaani pale sasa unaweza ukaita mechi hata na Al Ahly na Mamelodi ukawa huna wasiwasi. Unacheza mechi kama nakumbuka si mechi na Al Ahly hapo tumecheza pesa tao pap katufunga. Chance ya kwanza kutuweka. Ndio performance zile za Champions League za kikubwa. Hapa na nazungumza mambo mazito. Mtu kama unacheza kombe la shirikisho huku timu inaitwa Saint Alwatani, huwezi kuelewa mambo hayo ninayozungumza. Haya ni mambo ya CAF. Yaani jana tumeenda kuonyesha Afrika ni kitu gani tuko nacho kama Yanga Afrika msimu huu kwenye malengo ya Champions League. Kwa mimi nimefurahi mno na wana Yanga wameridhika mno na namna tulivyokuwa tuna create nafasi na tunazitumia. Jana Yanga tulikuwa tukaangi chips. Tulikuwa tunakuinda, tunakuinda, ukijaa tumekufikia. Tunakuinda, ukijaa tumekufikia. Jana Yanga walikuwa wakaangi chips, haya mambo ya watu walikuwa wanainuka wanakaa. Ilikuwa tunakuinda. Na jana tukazindua football fulani hivi ambayo hii football tutakuwa tunaitumia kwenye mechi maalum. Inaitwa football mchokonoe. Tumeizindua jana. Football mchokonoe. Yaani hiyo ulimuona Duke Abuya, ulimuona Maxi Mpia Nzengeli, ulimuona Chadrack Boka, ulimuona Khalid Aucho, ulimuona Pacome, ulimuona Dube, ulimuona Max.
Ikoje?
Kwenye ile movie ya goli pasi 14. Ule ndio mchokonoe. Aziazi tachi mbili. Tachi moja unaachia. Tachi ya pili achia. Ile ni football mchokonoe. Ukija pale umeshavurugwa huko utakuja kuanguka. Zilipigwa pasi pale hivi, mlifuatilia vizuri nyie. Yaani ta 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 ikarudishwa moja yule Dube. Ile hivi ilikuwa yule beki mpya wa zamani. Alikuwa anajua Dube kama anataka kutuliza hivi. Dube akamwambia no, hii ni football mchokonoe, unagusa unaachia. Max akapitia. Makolo huku nyuma kama offside wakawaelewa kama offside, hawajazoea hayo mambo. Wao wote wanaamini ile ni offside. Max kama kazidi hivi. Kumbe ni level nyingine ya football, inaitwa football mchokonoe. Na unachokonoa na kidole hiki. Hivi namna hii pasi zinaingia ta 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 ta. Hapo Pacome akapenyeza ya mwisho. Dube tapo anagusa, Max kaipitia kamba. Halo. Jana tumetuma message ya Afrika. Mimi nimepokea message nyingi hapa. Watu wananiambia level ya performance mlionyesha kwa Mkapa. Na hawa makolo wana Mungu.
Kwa nini?
Tuache utani, Mungu yuko upande wao vile vile jamani. Hivi imagine zile mbili zingeruhusiwa. Tatu. Dube Besela ingeenda ndani nne. Azizi penalty. Hatuna bango leo. Hatujakunywa supu leo. Na Mungu. Na mimi napita mtandaoni naona wanaendelea kujazana kwenye mfumo.
Lakini wanafurahia kwamba kitu chao kimeboreka.
Ndio hicho kitu ambacho hawa watu mimi haki ya Mungu sielewi mtu unakuwa shabiki wa Kolo unavumilia ya mambo. Mimi sielewi.
Kwa sababu mwafunga, lakini wanafuraha.
Labda wana vipaji wenzetu ambao sisi hatuvijui. Yaani wewe unapigwa kila siku tatu. Yaani msimu uliopita nje ndani. Msimu mechi ya tatu unawekwa tatu. Alafu kiongozi anakuambia tufurahi tuna timu. Na wewe unainuka hapo unafurahi. Ni kipaji, mimi mengine sijui. Labda ukishabikia Kolo kuna namna fulani unakuwa na hicho kipaji. Unapigwa mbumbuazo na unabumbua. Hivi mimi nimetoka kuambia asubuhi, kama kuna furaha ambayo Makolo wameipata jana, kama kuna furaha jana, hawajafungwa tu, wamefungwa na wamepewa na shule ya mpira. Yaani kama kuna sehemu wanatakiwa wafurahie ni kujifunza football jana kwa Mkapa. Wamejifunza pure football ya kikubwa inapochezwa. Kama furaha yao imejikita hapo sawa. Lakini hii furaha unashona unasema kwamba nimefurahi.
Unashona unafurahi. Waendelee kujazana. Wao waendelee kujazana. Ligi sinaanza tarehe 20 ngapi hapa? Sinaanza ligi. Waendelee kujazana, waendelee kufurahi. Na mimi na hivi mimi nimeamini kwamba kama hawachukui ile kama somo, na tumewaambia mechi ya ligi inayofuatia waje na peni na madaftari kwa ajili ya kuandika. Kama hawatafanya hivyo, sisi mzunguko unaokuja wa kwanza tutarudia tabia yetu. Jana specific tumeenda na pira mchokonoe kwa ajili ya wajifunze, ili ikawasaidie na huko wanapokwenda sio shirikisho ikawasaidie. Lakini kwa sababu wao ni mabingwa wa kujaza, watu wao wamewajaza, sawa, tutakutana mzunguko mwingine utakokuja. Kwa hiyo kwa mechi ya jana sisi kama Yanga tumeridhika 100% na performance ya timu yetu. Sisi kuwafunga hawa ilikuwa ni kama pai, yaani sio jambo gumu. Performance ilikuwa hivi, tukicheza mechi kubwa tunaweza kucreate nafasi ngapi na tunatumia ngapi? Ndio ilikuwa swali letu hili. Kwenye big match tuna uwezo kama Yanga kutengeneza nafasi ngapi na tunatumia ngapi? Jana tumeona wenyewe wana Yanga na tumeenjoy kwamba tunapoelekea ndio kwenyewe.
Ali, katika mechi ile ya jana mliocheza, kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amesema kwamba atatumia fursa yenyewe kutowaona mechi zao ili waweze kutumia kama adhabu. Katika mechi mbili ambazo amecheza na Simba amepata magoli mengi. Jana ndio mechi pekee ambayo amepata bao moja pekee. Unaamini kwa kile ambacho Simba amekifanya katika hii pre-season kimechangia kwa namna moja yenyewe kukosa
Mimi kwanza nimefuatilia ule mkutano wa waandishi wa habari siku moja kabla ya mechi, na nikamsikiliza Master Gamondi akiwa anaongea, nikamsikiliza pia nani anaitwa huyo?
Fadlu Davids?
Sijui mimi. Nikamsikiliza naye maneno yake pale, kanajiuliza moyoni, au huyu anashinda sana na Ahmed Ally, unaelewa? Yaani labda ana ukaribu sana na ndugu yangu yule kiasi cha kwamba amekuja pale kwenye press conference kama naye ni mhamasishaji. We Yanga, Yanga hii Yanga inayotikisa Afrika, unatuambia eti umekuja na mbinu za we. Hivi nyinyi hamkushtuka ndugu zangu, nyinyi hamkushtuka ile kauli? Tukasema tuone hizo mbinu ambazo amekuja nazo tumuone. Baki mimi nimsikiza nikasema, au huyo hawajamwambia ukweli? Hawajamueleza kwamba anacheza na Yanga? Mbona anaongea, yani anaongea. Baadaye nikasema labda pengine kakaa karibu, najua kakaa karibu na Ahmed Ally ile kidogo kama au sasa Ahmed Ally aliyosomea mpira. Inawezekana. Sasa tumwache tuone itakapofika hiyo. Tumefika kwenye mechi pale. Mimi naona tu wakimbiza mwenge wengi. Hivi. Mpango hauonekani. Mbinu ya kufunga goli hatuioni. Hebu niwaambie nyinyi waandishi wa habari, ile mechi ingechezwa wiki nzima. Yaani mfano leo tuko Makolo wangefunga vipi goli lao? Kwa kichwa, pasi kama mchokonoe kama zile. Yaani goli lao lingetoka kwa namna gani? Tuongee tu ukweli. Yaani aina ya goli wangefunga kwa aina gani ya mpira? Yaani cross, wangepiga penetration pass, wangepiga shuti la mbali. Yaani aina gani? Mimi sikuona chochote. Mimi naona mpira unaanza, wanakimbia, wanampa mpira Dickson Job, wanaanza tena. Mpira unaanza, wanakimbia, wanampa mpira Baka, ngoma inaanza tena kwa Duke Abuya, mali inatembea. Sikuona mimi. Ndio wao walipozungumza ile kauli kwamba amekuja na mpango mkakati, mbinu sio za kufanyaje, yeye ana uzoefu na amechukua, akasema tusubiri tuone. Haja na ujumbe gani mwenzetu? Kumbe yale yale tu. Yale yale. Hivi Nyerere Day ni lini?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 tarehe ngapi? Mechi yetu tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Ai. Atakuwepo. Atakuwepo siku 5 atakuwepo. Ingewahi mechi yetu kabla ya Nyerere Day, mngekuwa mashuhuda hiyo.
Semaji, unamaanisha nini ukisema kwamba Nyerere Day tarehe 10?
Nimeuliza ni tarehe ngapi? Na mechi ya Simba na Yanga ni tarehe ngapi? Mshana siku 5 kwa Nyerere Day inaanza alafu inakuja dabi. Amechoropoka. Tumsubirie Christmas. Hapa Nyerere Day kachoropoka. Tumsubirie Christmas kwenye ubwabwa. Tumsubirie.
Lakini kiukweli performance ya Yanga jana, kwa watu wote wanaojua mpira, ile performance inatisha, inaogopesha. Ni timu inayoogopesha Young Africa, inatisha kweli kweli yani. Hujui kwanza unaifungaje goli namba moja, alafu hujui unaizuiaje. Ndio ameenda kwenye takwimu, sisi tume create nafasi tano, zote tumezitumia zote. Hicho kitu hakiogopeshi ni zote tano. Babesela, yani hakuna ile mambo, yani vile tumepanga tumefanya vile vile. Ile performance inaogopesha, inatisha. Inaonyesha daraja la Yanga lilipo. Daraja la Yanga liko mbali kiasi cha kwamba mtu ukifungwa moja sasa hivi ni sherehe. Ukikoswa goli tatu sasa hivi unafurahia. Klasi ya Yanga ndugu zangu imeshafika huku.
Semaji, watu wanazungumza
Subirini Champions League ikianza mtakuja kuniamini maneno yangu. Sasa hizi hapa hizi timu za shirikisho la tukizifunga tukiwaambia timu mbovu hamwamini. Ngoja Champions League ianze, tukutane na wakubwa wenzetu huku ndio mtashuhudia. Au subiri mechi ya Jumapili pale.
Jumapili na Azam, semaji
Finali. Sasa mabingwa wenzetu wale Champions League wenzetu wale Champions League wenzetu.
wamewapiga mtu 5.
Na hata ukiwa mtu wa mpira msimu ujao ni vile vile tena, msimu unakuja ni Yanga Azam kwenye msimamo.
Alafu Simba ya ngapi?
Kama Singida atajiandaa vizuri, kama Singida huyo atajiandaa vizuri. Nimewacheki Tabora pia, Dodoma. Ile nafasi ya tatu ina ushindani vile vile.
Kati ya Simba.
Kweli mwatazama Dodoma, nimewaangalia Singida na Tabora United. Nafasi ya tatu pia ngumu. Lakini ukiangalia daraja la Yanga, anayefuatia hapa chini ni Azam. Kwa hata mechi ya fainali mtashuhudia football nzuri. Football ambazo wanatumia kichwa. Mliona kule Amani. Hapa brain inacheza yani mpira wa Champions League. Kwa sisi hizi timu za shirikisho hizi tukizipiga moja, tukizipiga mbili, ukiona wanasherehekea mjue ni level ya ubora wameshurupuka yani.
Lakini umewaona wakina Steven Mukwala striker refu kuliko goli, wakina Debora Fernandes Mabambo balaa lao.
Huyo anakuwa Dibra akicheza na watu wengine. Akicheza na Pacome anakuwa Debora. Anarudishwa kwenye uhalisia wake. Mnaweza mkambadilisha jina akicheza na APR. Lakini akikutana na profesa wa mpira, akakutana na Duke Abuya, kakutana na Maxi Mpia Nzengeli, hapa Stephane Aziz Ki, afu baadaye anaingia Mudathi. Watu wote wanarudi kwenye mfumo wa kawaida na majina yao walikuwa na wazazi wao yanajulikana. Mnaweza kubadilisha majina huko APR si nani, lakini akishaingia kwa Yanga cheti cha mzazi wake jina kinakuja mezani.
Striker refu lakini ulimuona.
Na ndio Yanga tunachofanya.
Striker refu.
Jana Ibrahim Bacca na Dickson Job
Striker refu kuliko goli.
walidhamiria huyo striker anayesema ndio yuko wapi?
Refu kuliko goli.
Ndio huyu. Basi kila zikija wanamtegea kimbia, mali inachukuliwa. Wakaleta mtu mwingine yule nani nani sasa. Yaani mimi kiukweli watu wengi nimewaona jana timu yao, wengi nimewaona jana. Mimi kwa siwajui.
Fred pia aliingia, Kibu Rasta.
Nimeona watu wengi mwana siku kuna winga naye mwingine yule yao naye akamgeuza akawa beki. Maana walipanga winga mara ghafla yao na Boka wanageuza mawinga na kwa mabeki. Na jana je, mnashinda kusema jana Shomari Kapombe na Shabalala jana